Jumamosi ya leo, asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na ukaweza kufungua runinga yako ili ukaweze kutengea hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Basi karibu tukaweza kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Kivuva, ambapo ninaamini na kujua ya kwamba baraka teletele tutaweza na kuzipokea kupitia hiki kipindi. Karibu tubarikiwe pamoja.
Na kusabai tena asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi Manyunyu ya Baraka. Basi asubuhi ya leo, kabla hatujalipokea neno hili, ningependa kwanza tukapate maombi. Ewe Mungu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Naliinua jina lako na kulitukuza, sababu wewe ni Bwana unaishi ndani yetu. Bwana, ni asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye anazidi kubarikiwa na hichi kipindi. Ninamwombea kwako ukambariki na ukamuinua katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakuomba ili ukatuinue na ukatuwezeshe kwa mambo yote, sababu wewe ni Bwana. Leo ikiwa weekend, najua kwamba kuna watu wengi ambao wako na shughuli za hapa na pale, wala wako na safari za kwenda kwenye sherehe tofauti tofauti. Ninawaombea kwako wewe Bwana, ukawabariki na ukawainue, ukawawezeshe Bwana Mfalme, na ukawashike mkono, sababu wewe ni Bwana. Linda watu wako, uwashike mkono, waongoze katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante, sababu wewe ni Mungu, sababu wewe ni Bwana, sababu wewe ni Maulana, ambaye Bwana hakika kwa mambo yote unaweza yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu na kuamini. Amina. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Hesabu, mlango ni ule wa 6 na mstari ni wa 24 hadi ule wa 26. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo, na mada yetu ni kwamba amani ya Bwana yatutosha. Amani ya Bwana yatutosha. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mpenzi mtazamaji, amani ya kudumu yatoka kwake Mwenyezi Mungu. Na tukiwa katika ulimwengu huu, kuna jambo la muhimu ama kuna neno hili amani ambalo limekosa kwa watu wengi. Na ndio sababu unaona watu wengi wanahangaika na wanateseka na wanalia kwa sababu ya kukosa amani. Amani ni muhimu kwa watu wote. Wakati ulimwengu hauna amani, hakuna chochote na mafanikio yote yanaweza patikana. Taifa lisipokuwa na amani ama likikosa amani, hakuna mafanikio yanaweza patikana. Lakini tukiwa na amani, tutaweza kufanikisha mafanikio yetu. Tutaweza kutembea na kujua kwamba wakati wote tuwe katika mikononi salama. Amani ya Mungu ni ya muhimu. Licha ya kwamba ulimwengu huwezi patiana amani, amani ya kutosha yapatikana kwake Mwenyezi Mungu. Licha ya kujua kwamba hata boma yenu, hata familia yako inaweza kukosa amani na iwezi kupatia ile amani ya kutosha na amani kamilifu, bali imani ambayo ni kamilifu latoka kwake Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba mbingu na nchi. Na wewe Mungu ndiye utupea amani. Na ombi langu ni kwamba asubuhi ya leo unapoamka, Bwana akubarikie na kukulinda katika safari yako na katika mambo yako yote ya weekend. Mungu akushike mkono, akuongoze na akulinde, na Bwana akuangazie nuru za uso wako ama uso wake na kukuhifadhi ama kukufadhili, maana fadhili zake Mwenyezi Mungu ni za milele na milele. Amina. Naye Mungu mwenyewe Ndiye atupatiaye amani. Mungu mwenyewe ndiye atutiaye nguvu. Na wakati wote, hata kama dunia haiwezi kupatia amani, mpenzi mtazamaji, amani ya kutosha, amani ambayo ni ya kukudumu, inapatikana kwake Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu anapatia watu wake amani, ili amani hiyo iweze kukusaidia katika kumjua Mwenyezi Mungu, na iweze kukusaidia katika mafanikio yako, na katika kutembea kwako ukaweze kutembea katika imani hiyo. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, huenda umekosa amani kwa sababu ya ndoa yako. Huenda umekosa amani kwa ajili ya familia yenu. Huenda amani imekutoka kwa sababu ya kuteswa katika familia yenu. Lakini kuna amani ambayo Mungu mwenyewe hupeana kwa watu wake, na anaopeana hiyo amani haipimi. Amani ya Mwenyezi Mungu ni kamilifu na inasaidia wote. Hivyo basi, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Hilo ndio ombi langu asubuhi ya leo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekosa amani. Pengine mchumba amekutoka, ndio sababu hauna amani. Pengine karo imekosekana ya shule, hauna amani. Pengine umekosa chakula, hauna amani. Pengine nyumbani kuna vita, hauna amani. Lakini amani ya kudumu na ya kutosha yapatikana kwake Mwenyezi Mungu. Kaa ndani ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu akupatia amani, maana amani yake Mungu ndio hutosha watu wake. Bwana atusaidie na atulinde na atuongoze na atushike mkono ili tukaweze kupata amani, na amani itokaye kwake ndio amani ambayo itatutosha. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mungu, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Twasema asante kwa ajili ya neno lako. Tunaliinua jina lako na kulitukuza, sababu wewe ni Bwana unaishi milele. Naomba Bwana Mfalme kabariki mtazamaji na wale ambao hawana amani, ukawatunukie na hiyo amani, sababu katika mali zetu hatuwezi kupata amani, katika mavazi yetu hatuwezi pata amani, katika kutembea kwetu hatuwezi kupata amani, hata katika kula hatuwezi pata amani. Bwana, amani ya kutosha inatoka kwako, na kuomba Bwana ukampe mtazamaji amani yako. Wale ambao wanafurukana, wale ambao wameachwa na wapendwa wao, wale ambao wamekosa miundo misingi ya kifamilia, ninaomba kwako, ninaombea kwako ili ukawabariki na ukawainue, sababu wewe ni Bwana na sababu wewe ndio unapeana amani. Ninawakumbuka wote kuwapatia amani, na amani ya kutosha inatoka kwako. Wale ambao hawana amani kwa sababu ya magonjwa, ninawakumbuka Bwana, ukawafikie na ukawasaidie Bwana, wakaweze kupata amani ya kutosha. Asante Mwokozi, asante Baba, sababu wewe ni Bwana, na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Amani ya Bwana ikakutoshe mahali popote ulipo, na Bwana azidi kulinda na amani idumishwe ndani ya maisha yako. Kilio kifike mwisho. Amina, amina, amina.
Amani ya Bwana yatosha. Hiyo ikikufunika kila kitu kinakuwa sawa. Amani ya Bwana na ikutoshe na ikufunike, mpenzi mtazamaji. Hiyo ikikufunika kila kitu kwako kinaonekana kimebarikiwa. Hata kama ni wapi, hata kama ni mali yako, kama ni familia yako, kila kitu kwako kitaonekana kimebarikiwa. Hata wewe unapotembea ukionekana tu unaitwa mbarikiwa, maana amani ya Mungu imekutosha. Hiyo ikikutosha, pia kuna neema ambayo huwa inakufunika. Hiyo ikikufunika, kila kitu inakuwa sawa. Endelea na kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu ambaye humbariki watu wake na amani. Amani na neema zikienda pamoja, utakuwa ni yule ambaye amebarikiwa. Ukionekana tu unaitwa Mbarikiwa. Ni siku ambayo ninajua kuna ndugu zetu, dada zetu ambao mna njiani kwa sababu ya kwenda katika ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awaonee mema yake. Na kwa wale wote ambao na shughuli tofauti tofauti, na Mungu abariki kila kitu na zile sherehe ambazo mtaweza kuwa nazo kwa siku ya leo. Kwa wale ambao mnaweza kuwa mnalia ni kwa sababu ya kuacha na wapendwa wenu, Mungu akaweze kuwafariji. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mna sherehe za kusherehekea, mnasherehekea tu, ni sherehe za furaha. Huwa ninawakumbusha kwamba mkaweze kufurahia kwa njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Siku njema, siku ya baraka. Bye bye.